Lakini nimejua kwamba kwa sababu gani mapolisi wanawekewa tu ati hawa ni corrupt, lakini kumbe si kupenda kwao, ni kwa sababu yenu waziri, nyinyi ndio mnafanya hawa watu wanataabika sana. Kwa sababu wasipoitisha hii ndogo ndogo watapata wapi? Kama rafiki wangu Abigail amesimama hapa akalalamika, sasa sisi raia tufanye namna gani? Mheshimiwa na Deputy DIG, tafadhali hawa polisi wakiishi vizuri hata sisi tutaishi vizuri. Ninaomba tafadhali na Mheshimiwa Murkomen, kwa sababu hili ndio jambo la kwanza wewe kufanya kama waziri, at least it will go. Kuna hii kazi mashinani ambayo rais ameanzisha. Waziri, hii kazi mashinani nakumbuka ilikuwa inaitwa kazi mtaani. Waziri, ukiangalia kazi mtaani ilikuwa inapea mlemavu kazi ya kwenda kufanya kazi. Na nakushukuru county commissioner wetu kwa sababu ilikuwa ikifika kwetu anatupatia sisi tunakuwa supervisors. Lakini hii kazi mashinani waziri, unajua wakati mwingine we are not perfect, man is to error. And sometimes when we correct, it's not that we are against that policy. We are correcting because we love our government. Tafadhali hii kazi mashinani, wakati una apply, hakuna space ambayo ina specify kwamba kama wewe ni mlemavu upate kazi. And therefore walemavu wengi hawajakuwa considered kwa hii kazi mashinani. Not even wengi, hakuna mlemavu. Kama kuna mlemavu waziri wetu wa usalama ya ndani pamoja na Deputy Inspector General kitengo cha administration, wageni wote ambao mko mmeketi hapa mbele pamoja na waheshimiwa ambao mmeketi upande huu, mandugu zetu, mabibi na mabwana, mimi nataka niwe mchache wa maneno lakini nitaenda kwa haraka. While I was sitting there nilikuwa na expect kwamba nione nafasi ya disability imetengwa pia, kwa sababu siku hizi we are not requesting, it's our constitutional right that in anything ambayo inafanyika lazima tupewe nafasi. Kwa hivyo sometimes tusipopewa nafasi inabidi tukimbilie tunyakue nafasi sisi wenyewe. Kwa hivyo hayo yamefanyika, wacha tuendelee mbele. Kwamba waziri, mheshimiwa, nadhani wewe unapata nafasi ya kuwa na waziri kila wakati, naomba anisikize. Waziri, mimi ningependa kukupongeza kwanza, ningependa kupongeza serikali kwa sababu ya Disability Policy 2025. Na kitu ambacho kinahitajika tu kwa hiyo policy ni implementation. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho lazima nipongeze serikali kwa hilo. Na kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanasheria, kuna mambo ambayo sisi disability inatuumiza kidogo. In our constitution of Kenya 2010, there is article 54 ambayo inaongea kuhusu progressive implementation. Tumekuwa tukilalamika kuhusu hilo neno progressive. At least in this new disability policy wameadjust, but bado kuna neno ambayo inaitwa severe. We want that word severe ikuwe scrapped, itolewe, kwa sababu bado inatutenga wale ambao wana ulemavu. Ya pili, Mheshimiwa Murkomen, waziri wetu, ni kwamba kuna issue ya national identification ama national ID. Mtu ambaye ni mlemavu mara nyingi unapata kwamba anachelewa kwa kila kitu, kwa sababu utapata amechelewa kwenda shule, amechelewa hata kuoa kwa sababu ya status yake. But we thank God because of 2010 Constitution of Kenya. Mimi ningependa tu labda nitoe changamoto. Nimesikia kuna afisa ambaye anasimamia mambo na registration hapa. Utapata kwa sababu mlemavu anachelewa kufanya kila kitu, unapata pia mlemavu amechelewa kushika kitambulisho. Nilikuwa naomba tu tafadhali, kwa sababu wakati mwingine inakuwa challenge kwa machiefs wetu. Unapata labda mlemavu amepitisha ile miaka ya kuchukua kitambulisho, na si makosa ya machiefs, ni kwa sababu ya act ambayo iko kule kwamba kama mtu amepitisha umri ya kushika kitambulisho kunakuwa na some difficulties there. Ninaomba kwa upande wa disability tafadhali, kwa sababu ya ile hali ambayo mlemavu ako nao, ninaomba msiekee mlemavu masharti, kwa sababu yeye anachelewa kufanya kila kitu. Wakati mwingine unaweza pata kwamba wanatangaza kuna kupeana kitambulisho, lakini yeye ndiye aende afike pale mahali ambapo anapeana kitambulisho, inakuwa challenge and transportation becomes inakuwa issue ambayo inamfanya anakosa kuenda afikie ili apewe kitambulisho. Issue nyingine, maafisa wetu wa polisi wameongea. Maafisa wetu wa polisi ni watu wangwana sana, ni wazuri sana.
Na leo nimekuja kujua kitu kimoja ambapo tumeketi hapa, na maybe uhusiano wa polisi na raia ilikuwa inaenda ikididimia kidogo, lakini leo tunatoka hapa tukiwa strong, tunatambua kwamba police officers wao ni madada zetu na ni mandugu zetu. Na nimekuja kugundua kitu kimoja, huwa wanatangaza kila wakati ati kwa polisi kuna corruption kubwa sana, lakini nimejua kwamba kwa sababu gani mapolisi wanawekewa tu ati hawa ni corrupt, lakini kumbe si kupenda kwao, ni kwa sababu yenu waziri, nyinyi ndio mnafanya hawa watu wanatabika sana. Kwa sababu wasipoitisha hii ndogo ndogo watapata wapi? Kama rafiki wangu Abigail amesimama hapa akalalamika, sasa sisi raia tufanye namna gani? Mheshimiwa na Deputy DIG, tafadhali hawa polisi wakiishi vizuri hata sisi tutaishi vizuri. Ninaomba tafadhali na Mheshimiwa Murkomen, kwa sababu hili ndio jambo la kwanza wewe kufanya kama waziri, at least it will go into record kwamba wewe ndio waziri ambao ulianzisha hii inaitwa security mashinani. Tafadhali kuwe na action plan, tusikuje kuketi hapa alafu baadaye yale ambayo tumezungumzia yanaenda tu in vain. Tungependa kuona matunda yale ambayo tumezungumzia hapa siku ya leo, na itakuwa vizuri sana kwa sababu ya kuacha legacy. Masuala ya polisi bado ni lazima nizungumzie, kwa sababu kitu mzuri ni kutengeneza kitu inaitwa disability friendly, waziri. Na hii napeleka hii point kwa DIG wetu Masengeli. Unapata kwamba walemavu tunakuwa wengi sana. Zamani mlemavu ni yule alikuwa anazaliwa labda akiwa na ulemavu. Lakini siku hizi kwa sababu mheshimiwa aliyekuwa rais alileta mambo ya pikipiki, Kibaki, Mungu airehemu roho yake, walemavu tumekuwa wengi sana. And therefore tukiwa wengi pia masuala ya insecurity yanakuwa kwa wingi sana. Ningependa tafadhali kwa unyenyekevu kwamba zile police station ambazo zinatengenezwa ziwe friendly for person with disability, and therefore the issue of accessibility itakuwa rahisi, kwa sababu mimi wakati mwingine kama mwanasiasa naweza itwa na rafiki wangu waseme nimeshikwa hapa, nataka kuingia kule ndani niende nijue ameshikwa kwa sababu gani nimtetee, lakini unapata kuingia kule inakuwa challenge. Leave alone that. Unapata hata sisi tumefanya makosa. Kuna rafiki wangu mmoja juzi alishikwa, ni mlemavu. Alishikwa wakati nimeenda kule ndani kwenda kumtembelea, akasema mimi siwezi hapa ndani, siwezi lala kwa sababu wamekeuka masuala yangu hapa ndani, it's not disability friendly. Sasa maneno kama hayo hatutaki, tunataka kwa sababu sheria inakata mbele na nyuma, hata mlemavu akifanya makosa aekwe kule ndani kwa sababu cell iko disability friendly. That is what we want. And tafadhali tunaomba haya yaweze kuzingatiwa. Mambo na employment, waziri, assistant chiefs wamesimama hapa, ma ACCs wamesimama hapa, ma chiefs wamesimama hapa. Ninaomba waziri, kwa sababu wewe najua wewe ni mtu wa nguvu na ukisema kitu umemaanisha. Nakumbuka siku moja ulikuwa kwa mkutano ya Jeff Koinange live pamoja na Mheshimiwa Sakaja na ukaambiwa kwamba unaenda mbali. I know you are going places. Tafadhali, hii mambo ya uajiri wa kazi, hata sisi walemavu tuliambiwa kwa polisi wanataka wale watu ambao wako huo siku zote wanaweka pale hivyo, wanataka wale watu ambao wanajiweza. Lakini hii kwa chief, assistant chief na ACC, tafadhali wakati wa recruitment simu tukumbuke hata sisi, kwa sababu hata sisi siku hizi ni graduate. Zamani labda ilikuwa ngumu, lakini siku hizi hata sisi tuna ma PhD, wengine tunaitwa madaktari kwa sababu hata sisi ni wasomi. Kwa hivyo ningependa jambo hilo liweze kutiliwa mkazo. Mwisho nikimalizia, waziri, kuna hii kazi mashinani ambayo rais ameanzisha. Waziri, hii kazi mashinani nakumbuka ilikuwa inaitwa kazi mtaani. Waziri, ukiangalia kazi mtaani ilikuwa inapea mlemavu kazi ya kwenda kufanya kazi. Na nakushukuru county commissioner wetu kwa sababu ilikuwa ikifika kwetu anatupatia sisi tunakuwa supervisors. Lakini hii kazi mashinani, waziri, unajua wakati mwingine we are not perfect, man is to error. And sometimes when we correct, it's not that we are against that policy. We are correcting because we love our government. Tafadhali hii kazi mashinani, wakati una apply, hakuna space ambayo ina specify kwamba kama wewe ni mlemavu upate kazi, and therefore walemavu wengi hawajakuwa considered kwa hii kazi mashinani. Not even wengi, hakuna mlemavu. Kama kuna mlemavu, kwa sababu tuli apply lakini tulikuwa tunachukuliwa kama watu wa kawaida, lakini yule ambaye alibatika alibatika kwa sababu ya bahati yake, lakini hakuna kitengo ambayo imetengewa mlemavu. Asanteni. Na mambo ya village elder, Na matumaini kwamba Mheshimiwa Bisau akisimama hapa aongee, kwa sababu I'm sure Mheshimiwa Bisau.